Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye familia yangu. Wiki iliyopita nilipigiwa simu, mume wangu alipata ajali, gari lake lilianguka, lakini namshukuru sana Mungu aliponiambia, nilianza kuomba. Usiku akanipigia simu akaniambia, lakini sisi hatujanusurika chochote, lakini gari ndio iliyoharibika. Namshukuru sana Mungu, walitoka huko mbali kule waliko, wakaja mpaka Kahama. Gari lilibebwa, ila yeye alikuwa mzima wala hajanusurika kitu chochote. Na kila sana sababu mshukuru Mungu. Cha pili, namshukuru Mungu, usiku niliota ndoto ya ajabu sana, sijawahi kuota katika maisha yangu. Yaani niliota kuna mtu, yani kama kuna mtu alikuja kama anapanga, anataka kunipiga, si kuniua, mpaka nikaamka kabisa nikakaa, nikaenda kukaa sebuleni. Nilipoenda kukaa sebuleni, kuna mama mmoja nilimuona katika ndoto yangu, nilipiga makelele kabisa, nikamwambia mume wangu kuna kitu kimeingia humu ndani. Akasema kimeingilia wapi wakati tumefunga? Akasema kufunga sio, yani sio sababu. Akasema sijajua, lakini ila labda kuna watu walikuwa wananifuatilia kwa sababu nimeacha kufa katika ajali walionitendea. Nikasema Mungu, naomba unisimamie katika maombi yangu. Tukaendelea kuomba humo ndani, tukaomba ndani, tuliomba sana ndani. Lakini nashukuru sana Mungu mpaka sasa hivi sijaona kitu chochote wala sijanusurika kitu chochote. Mungu abarikiwe sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu. Mimi kwa jina naitwa Daniel. Na baadhi ya wanafunzi Yesu wananijua, lakini mara chache naonekana hapa wakati wa ibada kama napata nafasi ya kuja, huwa nasafiri sana, naenda mikoani. Lakini sasa katika kusafiri kwangu naenda kufanya shughuli ambazo nazifanya kule mikoani. Sasa ushuhuda ambao upo ni mdogo, maana tukiweka mrefu tutachelewesha muda. Nilifika sehemu zangu za kazi, kwa kweli huwa na kanuni au taratibu kama tunavyofundishwa hapa, kabla hujalala au unapohitaji kulala, unahitaji kumwambia Mungu sehemu hii unayotaka kulala au kupumzika. Kuna neno anasema kutiisha. Mimi nikatiisha mamlaka za pale, nikawa nimeenda kulala, nyumba nimepewa vizuri, nikalala siku ya kwanza. Kukacha nikaenda kazini. Siku ya pili iliyofuata nilitoka nikaenda kazini, nikafanya kazi. Nilichelewa kurudi, nilirudi mida saa 4. Watu wa Mungu, Mungu yupo. Mimi ninaamini leo nimesimama hapa, sikuamini kama ningesimama mimi. Kile kitanda ambacho nalala kwenye neti, nilikutana na nyoka ambaye huwezi kuamini kama yule nyoka anaweza kuingia kwenye ndani ya nyumba mpya. Nyoka ni mkubwa, huwezi kuamini. Lakini kwa ujasiri niliokuwa nao nikasema, sikuwa na Biblia, nikafungua simu yangu, kuna neno moja liko pale Hesabu 23:23, nikalitumia lile neno. Nikarudi nyuma nikakutana na kipande cha mti. Kumbe pale nje ya ile nyumba, yule mwenye nyumba alikuwa amesimama hapo nje, mimi niko ndani. Nikachukua kile kipande cha mti nikampiga yule nyoka kichwani, akafa. Alivyokufa nikarudi sebuleni. Kutoka pale sebuleni nikasikia mtu nje anasema, nasikia unapiga nini? Nikawasha taa, nikamwambia njoo. Akaingia mle ndani. Yaani akamkuta yule nyoka, akawa kama anamshangaa shangaa hivi. Akaniambia nipe huyo nyoka. Basi mimi nikamchukua yule nyoka nikampa, akachimba katikati ya nyumba hapa kwenye uwanja wake, akachimba pale kidogo, akaweka mkaa, akasema yakausha, maana yule nyoka atakuwa ni dawa. Nikamwambia hiyo dawa ni wewe, ila mimi ninaye Mungu ambaye ni dawa zaidi ya hii. Basi nilimshukuru Mungu sana. Mimi nilipomaliza pale kukacha asubuhi kusema neno asubuhi pale, nikamshukuru Mungu, nikaenda kazini. Nilipomaliza kazi baadaye nikawa nimeondoka, nikapiga simu kwa mtu wa Mungu nikamwambia hili swala, akasema utakuwa umepona, wewe umeshindiwa. Nikamshukuru Mungu. Kwa hayo tu machache, amani, mbarikiwe.